Na mtazamaji, tuko katika stesheni ya polisi ya Kabete ambayo tuko hapa siku ya leo kushuhudia usafi ambao unafanywa na vijana kutoka shule ya Kabete Polytechnic, ambao ndo wale pale mpiga picha wangu akikuonesha. Hawa vijana ni wale vijana ambao wanajulikana kama kikundi cha Scouts na wamekuja kufanya usafi katika eneo hili siku hii ya leo, ambapo sehemu hii ni mahali pa jamii ambapo sisi wote tuna wajibu wa kuja kufanya usafi katika eneo hili. Na tukiangalia pia hii ni kitu ambacho, hii ni onyesho ambalo sisi wote tunafaa kuiga vijana hawa, ambapo wakikuja kufanya usafi katika eneo hili, pia jamii iko na jukumu la kuja kusafisha eneo hili, sababu hapa ni mahali pa jamii. Piga picha yangu atakuonesha jinsi kulivyo, na tutaungana nawe tena nitakapoongelesha wawili watatu. Asante. Basi mtazamaji, zoezi hili vijana wa Kifagio ukiangalia wamejiunga na wao kuhakikisha kuwa eneo hili litakuwa safi. Hii ni onyesho kuwa pia wazoa taka katika eneo hili wanaweka maanani sehemu hii ya jamii ambapo hakuna yeyote anakuanga ameifikiria, but kwa sasa kuna watu ambao wameiweka maanani na wanajua usafi katika eneo hili ni muhimu. Mtazamaji, nimeweza kujiunga na kiongozi ambaye ndio komanda wa kikundi hiki cha skauti. Basi nataka nielezee mawili matatu, msukumo mgani huo ambao wako nao kujitokeza kuja kufanya usafi katika eneo hili. Pengine ukianza na jina lako uniambie ni msukumo gani huo ambao mlipata kama vijana wa scouts wa shule ya Kabete mkaamua kuja katika station hii kufanya usafi siku hii ya leo, tafadhali.
My name is Anthony Umo Chieng. I'm the crew leader at Kabete National Polytechnic, member Force Rover Crew. So tulipata msukumo kuhusiana na hili jambo kwa mkubwa wetu wa shule, that's Mr. Patrick Mchemi, kuhusiana na hili jambo la scouting. Scouting navyo tunajua wote, scouting haikuwa imeanza Kabete kitambo, ilianza hivi karibuni. So vile tulikuja na hii idea ya kufanya scouting, na tukiangalia zile mafaa za scouting, tulikuja na hii jambo ya activity ya kuja Kabete. Tulikuja huku tukaulizia OCS kwa kuhusiana na hili jambo, na akatupatia idhimisho kuwa tunaweza endelea na kufanya hili shughuli, kwa sababu hii pia ni shughuli ambayo inasaidia jamii kwa ujumla. Yeah, so hiyo ni sababu yetu ya kuja hapo siku ya leo Kujumuika na watu wa fagio ili tuweze kutamatisha hili jambo ya iweze haraka iwezekanavyo.
Na kwenda mbele, mko na mipango gani kama scout wa Kabete?
Ya, kama wanaskauti wa Kabete Technical tumepanga ma activity mengi kabisa kuhusiana na hili jambo la kufanyia wanajamii kazi. Ya, kando na hili activity ya leo, tumepanga kufanya activity nyingine ambayo itafanyika mbele ya shule ya Kabete ya kutengeneza hilo barabara ambayo imeharibika saa hizi, ya kama namna ya kupatiana kwa wanajamii. Ya.
Na pengine zoezi hili la kufanya usafi katika eneo hili ni leo peke yake ama mtakuwa mnaendelea, mnajitokeza, mnakuja kufanya usafi hapa?
Tutakuwa tunaendelea kufanya usafi, manapo tutakuwa na ile kuitwa kwa kufanya hii usafi. Tutakuja kufanya hii usafi wakati wowote tutakaotakikana, kwa sababu hili ndio kazi letu ya kama wana scout.
Asante sana. Asante.
Karibu.
Mtazamaji, nimejiunga na mmoja wa maskauti ambao wamejitokeza kufanya usafi hapa. Pengine ukianza na jina lako, unieleze ni msukumo gani uko nao kujitokeza hapa siku hii ya leo.
Majina ni Marvelin Achando. So leo tumejitolea tukuje tufanye usafi, like keeping the environment clean.
So at personal level, what importance does this work have to you?
It is important because it helps the environment. It makes the environment clean. Tena ina kama you are free, you can like it makes you not to idle.
Sure. Thank you very much.
Ndio nilikuwa nauliza, kwa vile tumesikia na nyinyi siku ya leo, umeona already, umeona bidii yangu, sio ile ya kujifanya, lakini ni ile ya uhakika, si ni ukweli? Juu umeangalia mkaona mimi si mpenda kazi ama ni mpenda kazi? Umeona mimi ni mpenda kazi ama si mpenda kazi? Mimi ni mpenda kazi, ni mchapa kazi. Oh, sasa kwa vile tumesikia na nyinyi hivyo, mnaweza niambia nini? Juu mimi nitakutana na wengine na wengine kama nyinyi. Mnaweza nituma nini kwa Gen Z wenzenu? Wenye nitaenda kupatana na wao. Nikifika nitakuwa nikiwaambia nini?
Okay.
Aha.
Service ni muhimu.
Aha.
Sisi kama crew bado duty yetu inakwanga bado duty to serve.
Aha.
So service ni muhimu kwetu sana, tunapenda service. So that is why we like associating kwa activities kama hizi. So mkitu invite kwa other activities, we'll be glad kuwa join. It's a good thing to give back to the community. Inaonyesha bado appreciation.
Ni kweli?
Yes.
Kwako unaweza sema nini?
Mimi naweza sema asanteni kwa kujumuisha na sisi siku ya leo kwa kuwezesha hii activity kuwa successful. Bila nyinyi pia tungekuwa na changamoto zingine hapa na pale. So sisi venye tu mwenzangu amesema, scouting is just to give back to community and we are here to do that. Yeah, so anytime mnaweza kuwa mnataka kutupata ama tufanye kazi pamoja, we are open. Just reach us and our school, then we'll be there.
Kwa hivyo nikiwa naenda pahali nikimuita tutasikilizana pamoja.
Yeah, tutakuwa pamoja, kazi itakuwa tu sawa.
Hapo?
Sisi pia tukiwa na activity venye tushawajua, tutaweza kuwafikia kwa urahisi ili
Aha. Kabisa, mpaka namba yangu nitamwachia, namba yangu nitampatia.
Sawa.
Next sister.
Tuna appreciate kwa nyinyi kukuja kujoin na sisi. Mkiwa na activity ingine tena mtuite.
Thank you. Hapo kuna DJ.
Mi nashukuru kwa kujoin. Alafu pia naweza himiza Gen Z wengine kukuwa na activity kama hii, tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja.
Hapo sawa. Hapo tuko na generali.
Sawa sawa, mi naweza sema, naambia maGen Z wafanye kazi pamoja, alafu wa take risk, wasikae tu, watengenezewe, watoke watengeneze pia. Sawa sawa, asanteni.
Hapo tuko na doctor.
Yangu ni kuwahimiza tu vijana wenzetu, mayouth, tufanye kazi kwa pamoja na tusonge mbele. Yangu ni hiyo.
Ni ajeni? Ni ajeni?
Sana.
Scouts bravo! Scouts bravo! Kazi ya leo imekuwa sawa. Nimeshukuru, pia nimeipenda. Alafu kitu ningeambia ma Gen Zs, tutoke nje tufanye kazi. Ni hiyo tu.
Tujitume, eh?
Tujitume.
Again,
Hapa tuko na security direct.
For me, hii activity imekuwa success juu tumekuja wote, tumeungana, tukakutana, tukafanya hii ikakuwa success. So kwa wenye hawajatokea activity kama hii ikitajwa, tukuwe tu ready kutokea na tufanye kazi.
Hapo chonjo. Huyu karani naye aseme kitu.
Naweza patia tu shukrani watu kuwa nasi pamoja. Saa kitu ningeomba wafanye, kaa kuna activity ingine wanaweza tujoin tufanye kazi pamoja, hiyo tu.
Hiyo tu. Hapa kuna kijana rafiki yetu sana na mchezaji huyu bwana.
Naweza sema ni as a young man, stay humble and use your strength to serve the community.
Director mkuu, unajua nimemshukuru sana sababu ya kitu moja. Ukiwa ukweli unafundisha na ukiwa kuna wale umeelekeza, wakati umekaa kando kidogo, wao ndio huwa wanakuwakilisha. Kwa hivi kitu ya kwanza mimi ni kushukuru yeye. Director mkuu huyu tumeona kazi yenye anafanya. Hii sio ile ya kuongea na fanyanga, ni ile inajitokeza yenyewe kwa vitendo. Juu hatukuwa na yeye, alikuwa ameitwa na municipal nafikiri, na kazi yenye imetoka hapa imetoka kazi smart kulingana venye wewe unakuanga ukipeana maelekezo. Kwa hivyo hapa uko na viongozi, hapa uko na wachapakazi, hapa uko na watu wa aina yote. Na tunashukuru kwa yale unatufanyia mzuri. Mpaka wazazi wakiona kule nyumbani wanaona ukweli. Pahali tuliachilia mtoto wetu hivi, mafunzo inaingia na poa. Si umejionea nyinyi? Si umejipigia makofi? Ai, makofi ya Mungu jipigia. Kwa nini sasa msijipigie? Mpigieni makofi wakati anaingia aseme kitu, sababu ya kushukuru kazi ya mikono yake na kazi yenyewe ameweka kwa yenu nyinyi. Sasa mnaiwakilisha wazi, si ni ukweli? Kwa hiyo tumkaribishe atusalimie na yeye sasa na atuambie aswa ndiye nani.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Catherine Nyongesa, mwalimu wa Kabete National Polytechnic. I'm in charge of the environment and health and safety. Environment, health and safety. So tukiwa hapa we are just performing one of the core mandates that pertains to the safeguarding the environment. Now we want to extend that hizo skills na hiyo talent kwa huku nje. Community ijue the muhimu ya kukeep environment, mazingira, community ijue what should be done, na tukikeep environment tunajitakia sisi wenyewe. So that's why I'm here, and these are the group, the Scouts group, and I'm also happy because whatever they are doing is part of the environment. And vile inasemekana, the Scouts, they are always prepared in any eventuality. They are always ready, always prepared to serve and to take care of themselves and the people around them. So that's why I'm here. Thank you.
Hapo ni sawa? Tumeshukuru, na mimi nimeshukuru sana sababu ya kuungana na nyinyi.
Kabisa.
Nimeona mko na niko na wachapakazi wenzangu. Kwa hivi hata venye naenda hivi nikizeeka, nikitoka kwa timu ya Gen Z, naona nyuma yangu backup iko salama, si ndio? Mimi sianguki, juu napanda tu, si ni ukweli? Ningetaka pia tushirikiane hivyo, tumeonyeshana siku ya leo. Tuendelee hivyo, wakati unasoma na wakati utakuwa umemalizia masomo, ukuje bado tuendelee kuchapa kazi. Si sawa sawa hapo? Kwa hivi niko na nyinyi na wangoja sana. Si hapo sawa? Pamoja na umoja ni nguvu. Sisi wote umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Pamoja. Si hapo mama?
Scout bravo!
Thank you.
Bravo! Bravo!
Wacha niongee na huyu tumemsalimia. Na mmetuona sisi vijana. Sisi vijana ni wale tunataka maelekezo mzuri ndio tuweze kutengeneza njia yetu ya hapo mbeleni, ya hapo tunaelekea. Tunahitaji maelekezo mingi sana na maelekezo ndio tuende kwa zile njia mungitaka nyinyi. Na tunataka sana kufika kama pale nyinyi mmefika. Ndio maana kila wakati hatuchoki kumkaribia, ndio tumuulize na kunaendanga aje ndio watu wanafika pale bila majeraha. Wengine unakuta wako na miti, nini mlifanya? Kwa hivyo hii fursa Tunachukua ya kumsikiza nyinyi, mtupee maelekezo juu tukitaka tukue wazee na wazee wenye kubobea kibiashara, kikufanya kazi, kukua na heshima, na ndio tuweze kufikia zile vipawa zetu tungetaka zikue ziking'aa, ziweze kung'aa. Juu already tumeelekezwa penye inastahili. Si hapo ni sawa? Wacha tumkaribishe, na nafikiri mkubwa wetu hapa ndiye ataanzia kutuambia atakaribisha nani ndio next atufungie kwa hii shughuli. Kwa hiyo tuanze na madam wa chai pale. Madam, salimiana ndio tupatie mkubwa sasa. Unasema usalimiani leo, si ndio? Kwa hiyo tupatie hapa, kuna director wa hawa wanafunzi, kwa hiyo tumeshirikiana na wao hapa. Tupatie nafasi kidogo ndio akukaribishe wewe mkubwa, ndio kutoka hapo utuelekeze. Itakuwa ya muhimu sababu hapa ni boma yako na maelekezo tunataka yako sana, si ndio?
Okay, habari zenu?
Ndio, ongelea tu hapa.
Sawa sawa. Habari zenu. My name is Danson. I'm from Kabete National Polytechnic. I'm a trainer there in examination department. I have a group here of scouts which approached me and requested that we start this movement, the Scouts movement. For long, hatujakuwa na Scouts movement in this National Polytechnic. Being one of the biggest national polytechnics, Scouts ni kitu ya maana sana because inasaidia in terms of discipline, very many things. So tukaungana, tukaamua the first step that we'll have is kuanzisha an activity to give back to the community. And that's why we are here today. We appreciate you've really welcomed us, and we are thankful for that. Thank you very much for coming.
Yes. Sasa hapa tutaomba kwa unyenyekevu tukaribishe mheshimiwa hapa ndio atukaribishie mwenye boma baba yetu, atupee sasa baraka zote. Si hapo ni sawa? Karibu sana mkubwa. Karibia tu hapa, ongea na vijana wako. Thank you.
Thank you very much. Asantini sana. Ya kwanza, mimi naitwa Inspector Geoffrey Mailutha, ndio Deputy OCS ya Kabete Police Station. Wacha nichukue nafasi hii ya kushukuru nyinyi asubuhi hii kwa kuona ni vyema tuweze kuwa na mazingira ambayo iko na usafi. Asantini sana kwa sababu ya hayo. Sina mengi sana, yangu ni kukaribisha the OCS ambao ndio kiongozi wetu hapa kwa hii station. Tunamkaribisha aweze kutuelezea mengi asubuhi ya leo. Asantini.
Vijana, God is good and all the time. Karibuni sana, shukran sana. Kwa majina naitwa Alphonse Kimengwa, mimi ndio OCS hapa Kabete. But kabla hapo nafikiri madam angekuja kwanza, maybe madam aongee kwanza alafu ndio nimalizie. Madam kindly, karibu sana.
God is good and all the time. Asanteni sana, the OCS, for this opportunity. We also appreciate our students and Team Kifagio for being here with us to clean up the area. It's a good exercise that helps our students to learn more and how to be with the community. We really appreciate. I believe that patron had already talked before me and has said why we are here, so I would not want to repeat. I just want to say thank you very much for allowing us to be here. Thank you. And on behalf of the principal, Dr. Patrick Mushemi, we want to thank you so much and also thank the students for this initiative. Asanteni.
Thank you. Thank you so much, madam. Now, Scouts wa Kabete Polytechnic, karibuni sana na shukrani sana. Hata kwa kufikiria peke yake kwamba mkuje tufanye usafi hapa, that alone ni shukrani kubwa na ni heshima kubwa sana kwetu. Team pia Kifagio, pia shukrani sana. Kifagio imekuwa mkusaidia sana in terms of environment maintenance, cleaning, na imekuwa wa maana sana kwetu.
Now, kama Kabete Police Station, tunataka pia tuchukue hiyo jukumu ya kwamba mumekuja kusaidia kwa usafi, kusafisha mazingira, kufanya yawe mazuri. Sisi nasi on our part tutafanya kwamba your environment criminal wise, upande wa crimes lazima tutasafisha kuwe safi, ili nanyi pia mnaposoma pale, mnapo undertake your courses, undertake in a crime free environment. Si hapo ni sawa? Na ningependa pia hiyo partnership iendelee, singependa ishie hapo. Let's nurture it, iendelee, na pia even in other departments. Leo tunafanya na students wa Kabete National Polytechnic, kesho tufanye na other department, tukiendelea namna hivyo. Na pia kwa administration ya Kabete Polytechnic, thank you so much for nurturing young men kwa njia mzuri, kuonyesha mwelekeo mzuri, teaching them to be young leaders wakiwa wadogo, because by so doing you are showing leadership. You are showing responsibility. You are showing that you are responsible. Now, this is the best place ambaye mumeshow your leadership potential. Thank you so much. Mungu abariki sana, na tuendelee na hiyo partnership iendelee, ili yetu vijana wawe kwamba ili yetu even wanaendelea kusoma na pia kwa field wanaendelea pia kufunzwa na kuwa nurtured ku take over leadership positions. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Thank you.
Na kuna mwalimu wao hapa anakusalimia.
Oh, mwalimu
Hello, good morning. Sina mengi ila kuwashukuru kwa pia siku ya leo. Cha muhimu ni kwamba discipline is the key, and after all, hata ukisoma zaidi, hujisomei wewe mwenyewe, unasomea kwa sababu ya the community, and you have shown that you are ready to serve the community. Na tunashukuru Madam Deputy Principal kwa kutuallow na kutupea hii nafasi ya kuja hapa, na pia the Kabete Police Station kutuallow hapa, tunashukuru sana. Na for our new family Kifagio, nimeshukuru sana kuwaona na tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Thank you and be blessed.
So kwa wanafunzi, karibuni sana. Mimi kama OCS hapa nasema Mungu awabariki. In fact, kama ningekuwa na kuna verse ningependa kusoma inaitwa nini? Kwa Bible, si ndio? Si mtu zingine ama si tuko na Christians hapa? Ningependa tusome Numbers, is it 620, 624? Yes. Number 624. The Lord bless thee and keep thee. The Lord make his face shine upon thee and be gracious unto thee. The Lord lift up his countenance upon thee and give thee peace. The Lord lift up your countenance and upon thee and give thee peace. Otherwise, mnapoendelea Mungu awabariki sana. Kwa hiyo wakati wenu mtakuwa hapa Kabete, mkuwe na utulivu mwema, mkuwe wanafunzi wazuri. You are in safe hands. Sio walimu wenu wako na nyinyi. You are very safe hands, you are in good hands. So take advantage of that. Na be good citizens, be good representatives, ni mwakilishe vijana kwa njia mzuri, si kweli? Mungu awabariki sana.
Pigieni yeye makofi. Asante sana. Asante sana kwa baraka zako.
Basi mtazamaji, hayo ndo maneno ya wakubwa katika stesheni hii ya polisi kuwashukuru tu vijana wa scouts ambao wamekuja kufanya usafi katika eneo hili. Ni onyesho kubwa ambapo unaona wamelishwa pia kiroho kuja kusikiza na kujua. Ni onyesho kubwa ambao unaona wamelishwa pia kiroho, wamekuja wakapata baraka kutoka kwa wakubwa wao. Kwa hivyo inamaanisha ni shughuli ambayo itakuwa inaendelea, si shughuli ambayo itaisha hapa. Ni msukumo mkubwa, na hii ni ile kwa kimombo wanaita wake up call kwa vikundi vingine ambavyo viko pale nje, na sehemu hii ambayo ni sehemu ya jamii hawajaitilia maanani. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika Ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.